Hafla hii lengo kubwa ni kukabidhi mradi, sio kuhitimisha mradi, ni kukabidhi programu ili iweze kuendelea, ikiwa na maana vituo vilivyopo sio leo ndio mwisho, bali huwa vinaendelea kwa sababu uhitaji bado upo. Ndugu washiriki, Learn Plus ni mradi wa miaka 4 unaotekelezwa na Plan International kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Na hapa tunapozungumzia serikali, maana yake kuna Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini tuliompa jukumu hili kutekeleza kwa pamoja na Plan International ni halmashauri ya wilaya ya Kisarawe ambayo mkurugenzi yupo na mwenye halmashauri yake yupo. Pamoja na wenzetu wa maendeleo, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kwa pamoja tulishirikiana, lakini tuliomtanguliza mbele alikuwa ni Plan International kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Lengo kubwa la kufanya mradi huu kwa kushirikiana na serikali Plan International, lengo letu kwamba kufikia lengo la maendeleo endelevu nambari 4 kipengele cha pili, ambacho lengo lake lilikuwa ni kusambaza mpango wa elimu ya awali ambao ni jumuishi na unaozingatia uwajibikaji wa kijinsia. Mradi huu unalenga watoto walio katika jamii ambazo wako mbali na huduma za kijamii hasa za kielimu. Hapa ninapozungumza kwamba serikali na mipango yake mizuri, lakini wananchi huwa wanakwenda kukaa katika maeneo kulingana na wao mahitaji yao. Sasa kabla ya huduma zile hazijawafikia, watoto wale wanahitaji kupata huduma hii. Mipango ipo ndani ya serikali, lakini tunashukuru Plan International inashirikiana na serikali katika kuitekeleza hii.
Tukiwa tunashirikiana na wananchi wa Kisarawe. Katika upande wa elimu tu tumekwisha fanya kazi kubwa sana. Tumekwisha jenga madarasa yapatayo 1600 na zaidi. Katika shule hizo tumehakikisha kwamba kuna vyoo zaidi ya vyoo 300 vimejengwa. Mafunzo kwa walimu wa darasa la kwanza na la pili yamefanyika kila mwaka katika tatu kwa kushirikiana na taasisi pamoja na wale wakufunzi ambao wamepewa mafunzo na taasisi. Lakini pia tumefanya shughuli mbalimbali za kijamii. Mradi huu umekuja kama chachu kubwa sana, na kitu kikubwa ambacho niwapongeze wananchi ambao mko hapa ni utayari wenu, kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali za kijiji na wananchi wametoa ardhi. Huo ni utayari mkubwa sana. Lakini si kutoa ardhi tu, waliamua wajenge majengo ili watoto wao wapate nafasi ya kusoma, na majengo mengi yamejengwa kwa nguvu za wananchi. Naombeni mjipigie makofi wenyewe kwa juhudi mlizofanya.
Sisi Wanakisarawe na wadau wote wanaopenda maendeleo ya watoto na kielimu pia, tunaamini kabisa kwamba kazi iliyofanyika ni kubwa na haitaishia hapo, kwa sababu inatufanya tuwe na taifa ambalo linakuwa vizuri, lenye msingi ambao ni mzuri unaowawezesha watoto wetu kukua katika hadhi ya kiutu na kupata mahitaji muhimu kadri ya Mwenyezi Mungu anavyojalia, lakini pia kadri ya maelekezo ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoelekeza kuhusu haki za watoto na makundi mengine. Kwa hiyo tutalichukua jukumu la kuendeleza yale ambayo yameanzishwa na shirika ambalo leo linakabidhi mradi kwa serikali. Kwa maana sisi kama halmashauri sasa tunapokea mradi na tutahakikisha tunawekea mipango ya kibajeti ili kile kilichoanzishwa kiwe endelevu, kisibaki kikaishia kwa waliotufadhili, waliotuanzishia. Ili tuweze kujenga taifa lililo imara, lililo thabiti, lazima hiki kizuri kilichoanzishwa tukishikilie, lakini pia tukiendeleze.